Naitwa Mhandisi Kipembawe Msekwa, kaimu meneja wakala ya barabara TANROADS Njombe. Hapa tuko eneo linaitwa Gangitoroli, ni sehemu katika barabara yetu kuu ya Itoni Ludewa Manda. Hapa kilichotokea ni maporomoko ya udongo, ambapo usiku wa kuamkia leo umetokea maporomoko ya udongo na kusababisha barabara kujifunga kwa muda, lakini kwa bahati nzuri mkandarasi alikuwa karibu, kwa maana ya kwamba hapa pia maporomoko yalitokea siku ya jana mchana, na mkandarasi akawahi kufika na kusafisha barabara, kuruhusu magari kupita bila shida. Lakini usiku wa kuamkia leo maporomoko yalirudia tena na ilipelekea pia mkandarasi kuchangamka kwa sababu mitambo ilikuwa karibu, hivyo akafika kwa wakati akaweza kuondoa udongo na kuruhusu magari kuweza kupitika. Eneo hili ni eneo katika mradi wetu wa barabara ya zege wa Lusitu Mawengi kilomita 50, ambapo tayari sasa hivi mkandarasi Chongkwang amekamilisha kazi za ujenzi na anaendelea na yuko katika kipindi cha matazamio mpaka mwezi Agosti mwaka huu. Lakini pia sio tu eneo hili ambapo maporomoko yametokea, tuna maeneo kama sita, kilomita 52, kilomita 53. Hapa tulipo ni kilomita 63, kuna kilomita 85 na 86. Maeneo yote mkandarasi tokea tarehe 5 mwezi wa 4 amekuwa akiendelea na kazi ya kuhakikisha kwamba maporomoko punde tu yanapotokea anafanya usafi kwa mara moja, kuondoa udongo na kuhakikisha barabara inakuwa wazi na inapitika bila shida. Hivyo zoezi hili ni endelevu na nitoe taarifa tu nzuri kwa wananchi wanaoishi maeneo Ludewa na mkoa wa Njombe kwamba barabara hii ni salama na inapitika vizuri, na punde tu changamoto hizi za maporomoko ya udongo yanapojitokeza, mkandarasi yuko karibu na anahakikisha kwamba anasafisha na kuruhusu barabara hii iweze kupitika kwa wakati wote. Mkoa wa Njombe katika kipindi kuanzia mwisho wa mwezi Oktoba mpaka mwisho wa mwezi Mei, kila mwaka tumekuwa tukipata mvua nyingi sana, mvua zinazopelekea kuleta usumbufu kwa watumiaji wa barabara, lakini wakala ya barabara imekuwa ikihakikisha kwamba barabara inapitika kwa wakati wote. Hivyo hata changamoto zilizojitokeza katika eneo hili la Gangitoroli ni changamoto ambazo zinatokana na mvua nyingi, mvua zinazopelekea kusababisha maporomoko ya udongo. Maporomoko haya hususan maeneo ya Gangitoroli na Jongojongo ni maeneo ambayo yanaathirika zaidi katika kipande hichi cha barabara cha Lusitu Mawengi.